KwaSimuTokaLondon. Leo napenda kuzungumzia mada ya haiba ya uso. Tatizo la maendeleo ya teknolojia, kuna faida nyingi, lakini kuna tatizo kubwa ni namna linavyoathiri au athari zake katika miili yetu. Na uso ni sehemu ambayo ukitembea kila mahali uso haufunikwi. Kwa hiyo vumbi, uchafu wa magari, viwanda, hasa katika miji mikubwa na hata kwenye mapori siku hizi kunakuwa na uchafu wa mazingira kutokana na hali mbaya ya hewa, na watu wanapata matatizo ya aina mbalimbali katika nyuso zao. Wanawake wanafahamu vitu vya kufanya kidesturi, wanawake huwa wanajali sana vitu hivyo, na katika nchi zilizoendelea wanaume wanaanza pia kujali, sio kwamba ni wanawake tu. Lakini mila ya usafishaji uso au tabia au kanuni ya usafishaji uso ni kutumia sabuni tu, watu hawaangalii vitu vingine. Pia kuna vitu wanawake wanaita makeup au vitu aina mbalimbali kama poda, mafuta kila namna. Lakini kuna mambo tunaweza kutizama. Kwanza ni zoezi la uso au wanavyoita kitaalamu, kitaaluma, yoga ya uso. Sasa nitafanya vitu viwili. Kwanza kabisa nitavuta pumzi, afu pili nitaanza mazoezi. Kwanza ninakaza uso sana, afu naacha. Nitaingiza pumzi katika pua, alafu nitakaza wakati pumzi iko ndani. Naweza kutoa pumzi kwa mdomo au kwa pua. Nitafanya tena bila kuzungumza. Unaweza kufanya muda mrefu au mfupi. Utaanza kusikia sehemu fulani zina kama ina fulani hisia ya makunjo makunjo. Kwa hiyo unachezea uso. Kila zoezi nalifanya kwa pumzi na bila pumzi. Hii haina pumzi. Sasa navuta pumzi. Wakati natoa ndio nafanya vile. Kwa hiyo unachezea kila musuli katika uso. Yaani lazima uwe mbaya. Mbaya kinamna. Ulimi, mdomo, pua, macho, kutoa, kufunga. Nitafanya bila, sasa nimefanya bila kujali pumzi, sana nafanya kwa pumzi. Ni midomo hiyo. Wakati watoto wadogo wanafanya vitu namna tunawacheka, lakini ni mazoezi mazuri sana ya mdomo. Hasa kwa waimbaji na watu wanazungumza sana, wanahutubia kama viongozi wa kisiasa, watu walimu wanaozungumza sana, ni muhimu sana kulainisha hii midomo. Watu wafanya maigizo wanafahamu, watamthilia wanafahamu, wacheza sinema wanafahamu mchezo huu. Sasa nitafanya kwa pumzi. Fanya kwa pumzi sasa. Sasa nakwenda kwenye paji la uso. Navuta masikio kama tulikuwa watoto wadogo zamani, sijui kama siku hizi bado wanafanya kufinya masikio, unayavuta. Kwa vile masikio yanafanya kazi saa 24, labda wakati wa kulala tu ndio ufanye kazi. Unafunga, nimeziba sikio moja. Na sikio, tumbo, mikono na vidole ni sehemu muhimu sana katika hisia za mwili. Unacheza chezea masikio. Navuta pumzi, naingiza vidole, natoa namna hii, nazibua. Ni kama unafanya damu ije kwenye masikio. Alafu sasa nafanya kama Kusinga uso bila mafuta. Lazima nisisitize kwamba haya mazoezi nimefanya baada ya kuoga, baada ya kusafisha uso. Alafu kama unanawa uso mzima na kichwa. Shamaliza shingo na kiwiliwili kizima cha mwili. Maana kichwa ni muhimu sana. Wakati watu wanaokata watu vichwa wanakata sehemu hii na kwa mwili umekatika. Sasa hiki kiwiliwili nafanya mazoezi. Naweka mkono hapa, inapingana na mkono. Kichwa kinasukuma mkono na mkono unasukuma kichwa. Nahesabu mpaka 5. Nitafanya kwa pumzi sasa. Nafanya upande mwingine. Bila pumzi au pumzi. Naachia, fanya tena mara pili. Nafanya nyuma. Kichwa kinasukuma mkono, mkono unasukuma kichwa. Fanya mbele. Mabega. Macho. Nasinga macho, nimeyafunga kwa kidole laini. Alafu nasukuma macho yenyewe kwa ndani. Kwa hiyo kila musuli na kila ngozi katika uso imepata damu vizuri. Na hii inarejesha haiba katika ulivyo, yani, bila kutumia sana vitu vingine. Hasa mazoezi ni baadhi tu ya mazoezi. Kutabasamu ni mwisho, na kununa na pumzi. Namalizia kwa tango. Tango lina mazoezi mawili. Ya kwanza kabisa nasafisha uso kwa tango. Kwa nini? Uchafu wa mazingira unabaki kwenye ngozi. Sabuni za kisasa zinakuwa na vitu vingi ambavyo havisafishi mwili sawa sawa. Vingi ni vinaharibu kusema kweli, au mafuta tunayotumia. Kama kuna watu wanatumia mafuta yenye petroli kama vaselini au mafuta yenye vitu hivyo vitu, ubaya wake ni kwa vile wanaweka vile vitu katika chupa na mapaketi ili visioze au visiharibike. Na hivyo ndio vinasababisha kwamba kile jambo lililopo ndani au kiini kilicho ndani kinakuwa sio kizuri kwa ngozi au kwa mwili kwa mzima, vinaingia katika damu. Kwa hiyo usafishaji unaweza kutumia tango. Tango hili nimelikata, alafu unakuwa kama unasugua kama sabuni katika ngozi nzima. Funga jicho, nasafisha na yale maji maji yake ya tango ya kila kitu, masikio, fuvu la kichwa. Kwa vile mimi nina kipara ni rahisi, lakini kwa mtu mwenye nywele itabidi ufanye njia nyingine. Kuna namna ya kusafisha nywele pia kwa nywele. Sio mwenye ndevu ambayo nimenyoa, unafanya pia ile tango. Utaliacha ile tango kama robo saa au dakika 10 au robo saa, nitaacha kabla ya kusafisha. Na nitasafisha kwa maji tu matupu. Naweza kusafisha pia kwa hii soda bicarbonate, ni soda nyeupe, soda ambayo ni nyeupe ambayo natumia kusafishia macho. Tutazungumzia mambo ya macho siku nyingine. Soda bicarbonate. Ngoja nionyeshe kifupi zake. Kwa hiyo nasafisha kwa kutumia tango upande mwingine wa uso, sikio, fuvu la kichwa, shingo, kidevu, midomo, sehemu ya ndevu kwa wanaume, wanawake pia, kwenye pua. Hasa pua inapokea sana uchafu. Kupele hewa ndio inaingia hapa. Kwa mlango mzima wa pua, macho nasafisha kwa tango. Ni safi sana. Hii nirudie tena, hii inaitwa soda bicarbonate kama unaweza kusoma. Soda bicarbonate tunaitumia sana hii soda kwa mambo mengi. Ina vitu, ina manufaa kama 50. Kusafishia macho, kusafishia meno, vidole visunuke kama unavaa soksi, vidole vya miguu. Lakini macho ndio muhimu zaidi. Lakini nifanye kipindi special hicho siku nyingine.
Sasa tuzungumzie tu haiba ya macho kwa tango. Kwa hiyo unaacha ile tango likaukie kwenye uso dakika 10, dakika basi. Baada ya kumaliza lile tango huwezi ukalila chafu. Safisha zaidi kipara changu, maana kipara kimepokea sana, ingawa navaa kofia saa nyingine, lakini bado kuna uchafu wa mazingira, magari, vumbi, mioshi ya viwanda. Dunia yetu ni chafu sana siku hizi kutokana na maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo ni usafi wa mwili wa uso na pia baadhi ya mazoezi ambayo unaweza kufanya. KwaSimuTokaLondon. Asante.